Vipi wewe? Ah. Kwema?
Wewe wana kwema?
Wa mwanangu vipi mwanangu, moja maskazi wa kujamba jamba vipi mwanangu?
Samahani mwanangu. Sema nini? Mimi hapa niko na shida.
Shida gani?
Demu wangu yule mdogo wake anaumwa sana. Kwa hiyo hapa niko hapa nahitaji msaada wa pesa nipeleke hospitali.
Mwanangu kumbe unazungumzia demu?
Yeah.
Mimi nikajua mwanangu labda kwa msira kazi ngwa kule nini kwa mwamshele au vipi? Kumbe unazungumzia demu?
Hapana. Shida yangu hapa ni pesa. Nahitaji nimpeleke hospitali.
Huyu mwanetu kumbe kavwe. Unakuja hapa mwanangu unatuharibia habari za demu. Upendo hauzi kwa pesa babu. Leta michongo sisi tukupe madili.
Sawa najua lakini nahitaji msaada wenu.
Sasa sikia mwanangu, sawa? Wewe si mtoto wa kiume au vipi? Bwana sikia. Si unataka pesa?
Nahitaji pesa.
Unataka pesa au vipi? Sasa sikia mwanangu, nikupe mchongo au vipi? Au mnasemaje? Sikia, sisi mideka tunakuamsha mwanangu, tunakusaula sehemu au vipi? Wewe si mtoto wa kiume unataka pesa? Sasa sikia. Kuna mchongo kama vipi, tikia mida yake tukuje hapa nini? Tupangilie issue tukasalue sehemu fulani au vipi?
Saula ndo nini jamaa?
Mwanangu huyu vipi huyu mbona yusho nini ile? Auelewi? Si unataka pesa wewe? Au unataka nini kingine?
Pesa.
Sasa je? Wewe njoo yake nini hapa nini tukupezana alafu tukaingie harakati au vipi unasemaje?
Sikia mwanetu, kama hawezi asepe anatuchoresha huyu.
Kwenda kuiba wala.
Oh mwanangu, Awasikia mwanangu kama vipi wewe jichenge hapa mwanangu ile.
Huwezi kunisaidia bila kuiba?
Wewe unataka pesa? Unataka pesa unataka nini?
Sasa kama ndio hiyo jamaa. Basi.
Sikia babu, kama huwezi sepa.
Jichenge.
Haina shida.
Huyu mwanangu vipi huyu? Mwana nikajua kwa anajua. Msenge huyu.
Anazingua huyu.
Nilikuona mbali nikahisi kitu, sauti yako laini ilinipa nuru. Sio dhahabu, sio vitu vya thamani, ni moyo wako tu unaniwasha ndani. Oh, wengine wananunua mapenzi kwa mali, lakini moyo haupimwi na thamani. Nilijua tangu mwanzo tulipokutana.
Jamani mwizi! Mwizi! Mwizi jamani, mwizi jamani! Mwizi jamani, mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Jamani mwizi! Mwizi! Jamani mwizi! Mwizi!
Sio dhahabu, sio vitu vya thamani.
Abe mwanangu,
Leo kila kitu kimeenda sawa, lakini bado na wasiwasi ndani yangu.
Furahia leo mwanangu, upendo wa kweli hauuzwi kwa pesa.
Wengine wananunua mapenzi kwa mali, lakini moyo haupimwi na thamani. Nilijua tangu mwanzo tulipokutana kwamba huu upendo ni wa kweli sana. Upendo hauzwi kwa pesa.
Mungu, hela tena leo nimeibiwa jamani. Nimeibiwa simu, nimeibiwa hela. Mimi nimeibiwa baba yangu jamani, labda nimeinua juzi tu. Simu hii nimeinua juzi. Tunafanyaje sasa? Jamani, 300,000 nimeibiwa, niko na pesa nyumbani. Baba nimeibiwa naye alipo jamani. Sisi tunafanyaje? Twende huko huko. Twende hivi, twende.
Upendo hauzwi kwa pesa. Oh no no, ni zawadi toka moyoni, si biashara. Hata kama dunia itasema vingine, nitachagua wewe, sio hela wala sifa.
Jemima.
Neema, karibu.
Asante.
Karibu ndani rafiki yangu.
Mimi sikai.
Hebu zunguka kidogo nikuone. Jamani, mashallah, mtoto kaumbika mwenyewe.
Kawaida yangu.
La, umependeza.
Asante.
Ndio rafiki yangu.
Asa shoga yangu. Kulingana na kupendeza huko, kuna mtu ananiumiza roho hapa. Kuna kimdada fulani kinaitwa Kimega.
Kile chembamba chembamba hivi.
Hicho hicho. Asa hicho kimdada. Kuna kaka fulani mimi nampenda anaitwa Salvatore. Lakini Salvatore anakipenda kile kimdada. Hicho hicho.
Hebu kidogo kwanza. Niambie.
Yaani mimi nilikuwa naomba kile kimdada hata kitolewe roho kabisa.
Ila anashindwa kwenda mjini kwa ajili yako. Kuna kaka fulani hivi, waga nikiwa na issue fulani, waga anawapa na wanaifanya chap kidogo.
Hapo ndo waga nakuaminia shoga yangu. Fanya chapu tuondoke.
Twende.
Twende sasa tunaze.
Kwamba upendo ni wa kweli sana, upendo hauzwi kwa pesa. Oh no no, ni zawadi toka moyoni, si biashara. Hata kama dunia itasema vingine, nitachagua wewe, sio hela wala sifa. Ah. Nilishuhudia wengi wakipotea, kufukuzia mali wakasahau thamani ya mtu, lakini kwako nimeona tofauti. Unanipenda hata bila mali nyingi. Naamini kweli tunachojenga kina nguvu, sio kwa vitu bali kwa moyo wa upendo. Ukiniangalia naona mbinguni, kila pumzi yako ni
Mali yako ya kwenye.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mbona lia? Shida nini?
Hamna, mdogo wangu ni mgonjwa sana, alafu nimekosa cha kufanya.
Oh, pole sana.
Asante.
Pesa ni kila kitu kwa mgonjwa na familia yako. Sasa hapo utafanya nini ili upate pesa? Cha kufanya, njoo tujumuike na sisi kwenye kazi zetu za kujiuza ili upate pesa umtibu mgonjwa wako.
Hapana, nitashughulikia mwenyewe kila kitu kwa maadili.
Oh, kumbe unaweza. Kumbe unaweza rafiki. Hai, najua mwenyewe, pambana maisha yako mwenyewe.
Habari zenu?
Poa vishwari inakuwaje?
Kwema.
Sana.
Na mchongo wa hela.
Ah, kuna sasa takazi.
Eh. Ingia waoneshe.
Unasikia?
Ndio.
Kuna sister hapa anazingua.
Ah, takazi tuone.
Ndio naonyesha. Huyu hapa.
Ah, nakuche kazi hapo.
Imeisha hiyo.
Shaisha au vipi?
Imeisha hiyo hela.
Kwa sasa zipo.
Za kumwaga.
Shaisha hiyo.
Msiniangushe.
Baridi.
Nawategemea.
Shamaliza au vipi?
Haya, poa.
Mungu amna.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kwamba upendo ni wa kweli sana, upendo hauzwi kwa pesa. Oh no, no, ni zawadi toka moyoni, si biashara. Hata kama dunia itasema vingine, nitachagua wewe, sio hela wala sifa.
Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Mbona uko hai hai, unaelekea wapi?
Nimetoka hospitali naelekea huko kutafuta chochote kwa ajili ya mdogo wangu, maana amelazwa hospitali.
Oh, una mdogo wako anaumwa?
Eh.
Oh, pole sana.
Asante.
Sasa sikiza, mimi ngoja nikupe kidogo nilicho nacho hapa, maana nawahi kazini, alafu wewe utanipa namba yako, afu then baadaye nitakuongezea kitu. Hebu hii hapa, fanya nauli, tutaongea.
Asante.
Nisaidie namba yako ya simu ili uwepo urahisi wa kukupata. Asante. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Megan.
Megan. Wow. Asante.
Haya basi kakaangu, siku nyingine.
Oh, asante.
Kwamba upendo ni wa kweli sana, upendo hauzwi kwa pesa. Oh no, no, ni zawadi toka moyoni, si biashara. Hata kama dunia itasema vingine, nitachagua wewe, sio hela wala sifa. Nilishuhudia.
Mama.
Abe mwanangu.
Nafurahi kwa sababu mtoto amepata msaada.
Furahia mwanangu, maana upendo wa kweli hauzi kwa pesa mwanangu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haikupangwa nami, naache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.